Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya 10. Yeye ni vyote kwangu. Inaniwia vigumu kueleza kwa njia ya maneno vile Kristo alivyo kwangu. Ni rahisi kuurudia usemi Kristo ni yote katika yote. Lakini ninawezaje kuelezea uzoefu wangu mwenyewe katika kulitafsiri fungu hili katika maisha ya kila siku? Nimemwona Kristo kuwa anatosha kunipatia kila hitaji langu kama Mkristo. Hofu na woga wangu wote kuhusu siku za usoni vinakwisha ninapoutegemeza moyo wangu kwake, na uthabiti huu unajidhihirisha kwangu. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Isaya 26 fungu la 3. Amani, amani kamilifu. Siku zetu za usoni zote hazijulikani. Yesu tunamjua, naye yuko kwenye kiti cha enzi. Ninahitaji hekima ili niweze kupambanua kati ya mema na mabaya na kuweza kukataa ubaya na kuchagua mema. Hekima hii toka juu imehaidiwa, lakini si uwezo wa akili tu ninaopaswa kuutumia. Kristo amefanywa kwangu kuwa hekima, nami namfanya yeye kuwa hekima yangu. Jambo hili halinifanyi mimi kuwa mtu asiyekosea au kufanya makosa yasiwezekane, lakini hunifundisha njia inayonipasa kuiendea. Ninajifunza kwake. Ninahitaji nguvu ya kustahimili katika njia aliyonionyesha kuwa ni sahihi, na kwa njia ya kuwepo kwake yeye mwenyewe ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu, anakuwa nguvu zangu. Jambo hili halinifanyi niwe mtu ninayeweza yote, na nguvu binafsi ya jinsi hiyo haiwi chini ya uongozi wangu, lakini ninakuwa zaidi chini ya uongozi wake. Ninapoyapinga mapenzi yake, ninampoteza kama nguvu yangu. Kujisalimisha nafsi ndiyo njia ya kuwa na nguvu. Yeye aliye hekima na nguvu yangu ni haki yangu pia. Hunivika haki yake, hunivua nguo chafu za haki yangu, dhambi zangu, na kuufunika uchi wangu kwa mavazi safi na meupe. Kwa njia hiyo ninakuwa nimefichwa ndani yake, na Baba yangu huniona nikiwa ndani yake na kunikubali nikiwa ndani yake. Nitake nini zaidi? Ninajua kwamba mimi mwenyewe ni mtu mwenye chuki, na kwamba kwa asili ninawachukia wengine, na kwamba ndani yangu, yaani katika mwili wangu, halikai neno jema. Warumi 7 fungu la 18. Lakini Yesu ni upendo uliofanyika mwili, upendo maishani, na anapokaa ndani yangu, upendo wake humiminwa pote katika moyo wangu. Nami napenda kwa kuwa yeye alinipenda kwanza. Ushirika wa upendo wake ni mtamu. Ninajua kwamba Mkristo anapaswa kuishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Lakini ninapoachwa peke yangu, ninajikuta kwamba nisilolipenda ndilo nilitendalo, na lile jema nilipendalo silitendi. Warumi 7 fungu la 19. Ninafurahi kwa kuwa nimejifunza kukipokea kifo chake kama kifo changu kwa dhambi, na maisha yake kama maisha yangu, na kwamba namfanya kuwa mshindi wangu. Ushindi wake ni wangu, yeye anapokuwa wangu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 4, ambapo tunaushika uwezo wake wote wa utukufu, ili tuthubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Waebrania 13 fungu la 6. Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 fungu la 57. Yeye ni amani yangu, yeye ni hekima yangu, yeye ni nguvu zangu, yeye ni haki yangu, yeye ni upendo wangu, yeye ni ushindi wangu, yeye ni vyote kwangu. Je, yeye ni kitu gani kwako?